Yanga walitoa taarifa kwamba anabaki. Nilipongeza klabu kwa kutimiza ule mkakati wake wa wao kutaka kuwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lazima ubaki na wale key players wako, lakini kuna namna kibiashara, mimi naamini kwanza kutokana na Yanga ambavyo wako na jicho zuri la usajili. Kama hii deal naamini huenda wamegoma kumuuza Mzize kwa sababu tu pengine deals labda zilichelewa, lakini deal kama ingewahi, naamini Yanga wangemuuza kwa sababu kuna uwezekano, yani unajua dirisha la usajili likiwa wazi, kwa sababu dirisha la kwa mfano kimataifa limefungwa tarehe 1. Kwa hiyo kuna namna ya Yanga kwa hii bilioni 5 kwangu mimi naona ni hela nyingi sana ambayo Yanga walikuwa na uwezo wa kumuuza mchezaji halafu na kurudi tena sokoni kutafuta mbadala wake. Hata Man United walishawahi kumuuza Cristiano Ronaldo kwenda Real Madrid wakiwa wanamhitaji, lakini kikubwa ni kwamba kipindi Ronaldo anatoka United anakwenda Madrid, ile dau ambalo walikuwa wametoa lilikuwa ni dau la rekodi ya dunia kwa wakati huo. Kwa hiyo kuuza mchezaji kwangu mimi sio issue, na hata kubaki sio issue, lakini kwa ile bilioni 5 ilikuwa ni hela nyingi. Kama walikuwa na uwezo wa kupata mbadala wake basi wangefanya biashara.